Hainipi pressure kwa sababu maji yamejitenga na mafuta. Waliotangaza bure wamejitenga kwenye eneo lao, na sisi tuliotangaza kiingilio tumejitenga kwenye eneo letu. Kila mtu anaithaminisha bidhaa yake na kuipeleka sokoni. Wenzetu wamethaminisha bidhaa yao, wakaona ni bidhaa ya bure, wakaenda kutangaza bure. Sasa huwezi kuwalazimisha, huwezi wenyewe wenye timu yao wameona hii timu haiuziki popote. Hii timu hakuna mtu anaweza akalipa kiingilio akamuone Boyeli. Hii timu ni ya thamani ya bure, wakaamua kutangaza bure. Sasa watu wa hivyo huwezi kuwalazimisha. Kwa Simba Sports Club sisi tumekaa tukaithaminisha timu yetu, tukaona timu yetu inafaa watu kuingia kwa kiingilio, kwa sababu huwezi kwenda kumuona bure Jonathan Sowah, huwezi kwenda kumuona bure Kibu Dennis Prosper, huwezi kwenda kumuona bure Neo Maema, huwezi kwenda kumuona bure Selemani Mwalimu. Kwa sisi tulikaa tukaiangalia thamani ya timu yetu, tukaangalia thamani ya bidhaa yetu, tukasema hii timu yetu sisi mtu kuiona anatakiwa alipe shilingi 250,000. Watu wamelipa 250,000 kwenda kuwaona wachezaji wa Simba. Unataka kumuona Nabi Kamara, lazima ulipe 150,000 uende ukamuone Nabi Kamara. Kwa hiyo ni thamani ya bidhaa yetu, na wenyewe wamekaa wakatathmini, wakaangalia bidhaa yao, wakaona hii bidhaa haiuziki, wacha tuipeleke bure kwa walaji wetu, walaji waende wakajiokotee. Na pamoja na bure hiyo hiyo bado wanapita kuhimizana watu waje uwanjani. Kwenye hiyo hiyo bure bado wanapita wanahimizana watu waende uwanjani. Yaani pamoja na hiyo bure bado imedoda, watu wana mashaka na bidhaa yao, bado wanafanya na hamasa. Sasa sisi Simba Sports Club ni timu kubwa Afrika, ni timu kubwa Tanzania, ni timu yenye thamani kubwa. Bidhaa yetu sisi ni bora mno, wachezaji wetu sisi ni ghali mno, lazima mtu aingie uwanjani kwa kiingilio. Lakini sio utamaduni wa Simba Sports Club kwa maana ya mashabiki kulilialilia vitu vya bure ama kuombaomba vitu vya bure. Wao mashabiki wa Simba ndio wanaotaka viingilio, na tunawawekea viingilio, na wako tayari kutoa kiingilio cha aina yeyote ile kwa ajili ya kwenda kuishangilia Simba yao.
Faida atakuwepo.
Yeah, kama kawaida King Faida atakuwepo uwanjani siku hiyo kwa ajili ya kuburudisha, na itapigwa embe dodo pale, wimbo wa taifa, watu wataruka vibaya mno. Yaani kimsingi ni kwamba mwana Simba huna sababu ya kukaa nyumbani siku hiyo, huna sababu ya kubaki kwenye TV yako, kwa sababu unakosa uhondo na raha kubwa kweli kweli ambazo zinapatikana only Benjamin Mkapa, tena only Simba Sports Club akicheza.